Kitazama muda saa hii ni dakika 37 zimeondoka baada ya saa 1 kamili asubuhi, na hii ni Morning Talk ya Ebony FM kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, na leo ni siku ya 17 Januari mwaka 2025, siku ya Ijumaa. Yes, leo ni Friday. Huu ni wakati wa mchepuo magazeti na magazeti ya Tanzania tuko nayo hapa, lakini kabla hatujaelekea katika magazeti tuko na Vodacom Tanzania. Hili muhimu kwelikweli ukalijua, kwa sababu kwanza ni jambo ambalo linakwenda kukunufaisha kidigitali, na ndio maana tunakukaribisha sana kwenye ulimwengu wa kidigitali ambako Watanzania wengi zaidi wanaotumia mtandao super wa Vodacom wanawezeshwa kumiliki simu janja na kulipia mdogo mdogo. Huu unasalia kuwa mkopo nafuu zaidi wa simu kuliko yote kwa sasa, na kwa kianzio cha shilingi 30,000 tu unaweza ukamiliki simu yako janja inaitwa Neon Ultra, na kisha ukawa unalipia shilingi 1,000 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100 za internet, dakika 10 pamoja na SMS 10 kila siku. Kwa hivyo nafasi ni ya kwako kufurahia mambo mbalimbali kupitia apps za Google zinazokuja na simu kama vile YouTube na nyinginezo, ili ufurahie muziki pamoja na kujifunza maujuzi mengine kibao. Kupata mkopo huu jiunge na mtandao Super Vodacom, kisha piga nyota 150 nyota 00 nyota 44 alama ya reli. Miliki simu kisha lipa mdogo mdogo. Vodacom, pamoja tunaweza. Yuko Jema Mgungile hapa na magazeti ya Tanzania katika mikono yake. Hali yako?
Hali yangu ni nzuri, ila Neema ananifanyia hujuma, amenifanyia hujuma kubwa sana ambayo hakuna jambo lolote naona amefanya hapo.
Uko vizuri? Uko sawa eh?
Mimi niko sawa kabisa.
Karibu bwana, tuambie magazeti yameandikwa kitu gani leo?
Magazeti leo yana taarifa nyingi kwelikweli, na leo naanza na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, wao wanajiita hivyo.
Wanajinasibu kwamba ni bora.
Ni gazeti bora. Taarifa kubwa wameandika, serikali yajipanga kutatua changamoto treni ya SGR. Mkurugenzi TRC Masanja Kadogosa asema ni zile zitokanazo na mvua na kusababisha maji kuingia katika usafiri huo. Abainisha idadi ya abiria imeongezeka, watu milioni 1.4 wamesafiri katika kipindi cha miezi 4, na kila siku watu kati ya 5,000 hadi 10,000 hutumia treni hizo. Taarifa imeandikwa ukurasa wa pili gazeti hili la Mwanahabari. Lakini iko taarifa hapa ameandika Tanzania kuendelea kushirikiana na IMF kukuza uchumi wa nchi. Taarifa ipo ukurasa wa pili. Dedi Michuzi asimamia kwa vitendo ujenzi wa miradi Fakara. Taarifa imeandikwa ukurasa wa 3 gazeti la Mwanahabari. Lakini iko taarifa hapa ameandika uwezo wa mitambo ya kufua umeme wafikia megawatt 3,091.71 Kapinga. Taarifa imeandikwa ukurasa wa pili gazeti la Mwanahabari. Makubwa ni hayo gazeti la Mwanahabari, lakini nikiangazia gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga taarifa kubwa hapa, sauti ya wanyonge hili wameandika Dodoma kumechangamka, wajumbe waingia kwa mbwembwe, kijani ya pamba, mabehewa ya SGR, mji wafurika mamia ya watu. Lakini JK naye awasili Dodoma kwa SGR, CCM ya kodi hoteli 700 kubeba wajumbe na waalikwa. Rais Samia leo kuanza kuongoza vikao vya kamati kuu, halmashauri kuu, mrisi wa Kinana kujulikana wakati wowote. Taarifa imeandikwa ukurasa wa 4.
Aya,
Yaani kwa kifupi ni kwamba mpaka tarehe 19 Jumapili tutakuwa tushajua nani anakwenda kukaa kwa nafasi aliyokuwa ameikalia Abdulrahman Kinana.
Dodoma imechangamka jamani. Kinana, huku lamri zimekuwa nyingi.
Lakini kuna jambo lingine
Lipi?
ambalo watu wameshaanza kuhoji, je, litafahamika wakati huu ama wakati ujao, kuhusiana na mfumo utakaotumika ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kura za maoni. Chaguzi za huko nyuma, kipindi cha John Pombe Magufuli, Wajumbe walikuwa na nguvu sana na kukaa na mawili kwamba inawezekana tusirudi kwenye mfumo ule, kwa sababu inaonekana inasadikika watu ambao wanataka kufanya uhalifu wa uchaguzi ndani ya chama wanakuwa na urahisi sana wa kuhonga wajumbe kwa sababu wanakuwa ni wachache.
Na kama manake watahongwa, manake ni kwamba wataharibu uchaguzi, kwa sababu watamleta mtu kwa masilahi na hawaleti watu kwa sababu ya ubora wao.
Wanakwenda kuharibu uchaguzi kwa maslahi yao. Sasa yes, ubora wao. Sasa wengi shauku yao ilikuwa ni kurudi kwenye ule mfumo wa zamani. Bana, si twende ukutana pale kuna watu 2000 wa kupigia kura. Watu 2000 unawahonga vipi? Ni mtihani kidogo.
Yaani manake unachotaka kusema ni kwamba wanachama ndio ambao wachague kiongozi, ndio kwamba yani wanaochagua wao ni wanachama wenyewe katika eneo husika.
Wanachama wachague kwenye kura za maoni, wanachama wenyewe.
Kwa mfano tunazungumzia labda diwani wa kata, kwa hiyo wanachama kwenye kata wakachague.
Yes. Ndani ya kata wote tukapige kura.
Sasa hapo tuone huyo mwenye nguvu ya fedha ni nani?
Hapana, nataka kuhonga ahonge watu 500, ahonge watu 2000. Unajua kuna baadhi ya maeneo kuna namba kubwa sana wanachama.
Ndio.
Sasa hilo bado limebaki tena. Kulikuwa tetesi kwamba yawezekana kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu kura za maoni kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge, tutarudi kwenye utaratibu ule wa zamani wa wanachama wote kwenda kupiga kura. Sasa ni katika mkutano huu mkuu wa tarehe 18 na 19 ama ni baadaye zaidi, itakuwa nini? Nini kitaamuliwa? Tusubiri kuendelea kuona. Majibu tutayapata katika mkutano wenyewe.
Haya. TCRA yaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji. Taarifa imeandikwa ukurasa wa 3. Inatuhusu hii.
Jema, umesikia?
Asa ndio maana sasa inatuhusu.
Usije kama umetusomea sisi wewe hujasikia.
Inatuhusu
Wasiozingatia masharti ya utangazaji.
ya utangazaji. Kwa hiyo ni onyo hilo limetolewa na TCRA ndugu zangu. Taarifa imeandikwa.
Sawa.
Neema amecheka sana. Haya. Mbowe Lissu wapeleka ujumbe uchaguzi Bawacha, wajumbe wapige kelele kudai posho ukumbini. Kura 393 kuamua nani kuongoza Bawacha. Taarifa imeandikwa ukurasa wa 4.
Kura 300
Kura 393.
393 kama hazitoharibika.
Ehe.
Hizo ndizo zitakwenda kuamua jamani.
Yeah.
Mimi nitoe rai tu kwa vyama vya siasa. Vyama vya siasa kwenye sera zao za vyama zitambue sana nafasi ya wanawake.
Kwa maana gani?
Yani kwa maana ya kwamba wanawake wapewe nafasi. Unajua kwenye uchaguzi kama hizi za wanawake huwezi kuondoa ama huwezi kupuuza nguvu ya wanawake ambao wako nayo. Kwa mfano, hawa ndio ambao watakwenda kwenye viti maalum. Si ndio? Hawa ndio wanakwenda kwenye uwakilishi wa viti maalum. Na kama wanakwenda huko, manake hawa ndio wanapeleka itikadi ya vyama vyao bungeni. Lakini changamoto ambayo huwa zinatajwa wakati mwingine ni unyanyasaji. Kwa mfano, matukio ya ukatili ambao huwa wanafanyiwa wanawake kwenda kuzipata hizi nafasi. Wewe Bwana Mwambene umewahi kusikia, hujawahi kusikia kwamba mwanamke anapotafuta nafasi, baadhi yao wamekuwa wakipita kwenye masuala ya ukatili, wanafanyiwa harassment fulani fulani ambazo zinawashawishi kwenda kwenye nafasi fulani. Sasa hayo mambo kwa sababu yanasema, hatuwezi kusema kwamba yapo, lakini kama yapo jamani, basi yatazamwe kwa namna moja ama nyingine.
Kwa bahati
Vyama vya siasa vitoe uwanja mpana kwa wanawake kushiriki pasipokuwa na hayo mambo ambayo huwa yanatajwa. Kitakachowafikisha pale kiwe ni uwezo. Mwanamke ana uwezo, wapewe. Na tumeona mfano tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini hatumtazami kwa sababu ya mwanamke. Uwezo wake umeonekana, kile anachokifanya kimeonekana, na tayari tunakwenda, unasikia vyama vya upinzani baadhi wakwambia bwana, tunaona ile nguvu ambayo ipo. Wanawake wana uwezo bwana.
Ukizungumzia ukatili wa kijinsia ambao wanawake wanaweza wakawa wanafanyiwa katika kutafuta nafasi ndani ya vyama vya siasa, utazungumza pia kuhusiana na masuala ya rushwa, rushwa ya ngono, lakini huwa anapata wala kimsana.
Ndio haswa. Ngoja bwana, ngoja hapo hapo tutarudi.
Unazidi kusonga mbele, sasa ni dakika ya 51 baada ya 1 kamili za asubuhi. Gazeti
Gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa wa mbele wameandika kwa maandishi ya kijani, karibuni Dodoma.
yep.
Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa wagumzo, kila kijiwe cha uzungumzia.
Unajua kuna wakati bwana kabisa unaona bana ile dude ni lidude fulani hivi.
Ni dude lipi?
Ukiangalia ule mji unavyobadilika, rangi zinavoshamiri pale. Yaani unaona sasa ile dude bana ile.
Kitu likubwa.
Hey, kuna namna tu.
Yeah, lakini pia kuna jambo jingine ambalo mie nimeliona hasa kwenye siasa za vyama vingi. Kuna jambo limebadilika sana.
Kitu gani?
Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuanzia kwenye mabaraza kuja kwenye uchaguzi huo mkuu ambao tunautazama tarehe 21, chama kimekuwa. Yaani hata namna ambavyo sidhani kama kuna uchaguzi ambao wa Chadema umezungumzika zaidi kama huu.
Japokuwa kuna wakati naona mabadiliko ya sayansi na teknolojia yamesaidia sana.
Ndio.
Kwa sababu katika chaguzi zilizopita, kwa mfano tuzungumze mwaka 2020. Mwaka 2020 watu waliokuwa na access ya kupata taarifa kwenye mitandao, mifumo ya taasisi mbalimbali kujiingiza kwenye mitandao, kumekuwa na utofauti mkubwa sana na mwaka huu. Mwaka 2020 mpaka kumpitisha mwaka 2015 mpaka kumpitisha Lowassa kuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea, ambayo nadhani kama tungekuwa na ukuaji wa kiteknolojia tuliokuwa nao leo, inawezekana ile ingekuwa ni kitu kikubwa sana, lakini tuliishia tu kupata kidogo kidogo kwa mitandao, kidogo kwa magazeti na nini, pap imeenda.
Yeah. Lakini yes, lakini
Unaelewa eh? Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba ni kweli sasa hivi tumeshuhudia ukubwa wa Chadema ndani ya chama. Yaani tumeona taarifa zipo, unasikia vuta ni kuvute za huku na kule, matumizi ya vyombo vya habari vya mtandaoni na nini, tofauti na jinsi ilivyokuwa katika miaka iliyopita.
Ndio.
Lakini naamini pia kuna vitu vilikuwa ni vikubwa kama sasa, ni kwa sababu kupata mileage.
Yeah. Lakini narudi hapo kwenye uchaguzi kwa mfano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huko nyuma ushindani hasa kwenye nafasi kama ya mwenyekiti, kwa sababu haya yote yanachagizwa hata kwenye mabaraza. Wewe tazama tu, watu wanauliza kwamba kwenye mabaraza timu ya nani ambayo imeshinda. Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umewaleta watu wawili wenye ushindani mkubwa, wenye majina makubwa ndani ya chama.
Imeongeza msisimko.
Ni kama jambo hilo halikutarajiwa.
Yeah.
Lakini vile vile huko nyuma chaguzi nyingi ilikuwa inajulikana tu kwamba yani mwenyekiti atakuwa ni kwa urahisi wake.
Kwa urahisi.
Lakini sasa hawa
Ile Zitto Kabwe mwaka ule ilikuwa ndogo.
hata kabla ya Zitto, hata hii ya CUF, ya CUF ya Profesa Ibrahim Lipumba nayo imeonyesha vuguvugu fulani ndani ya siasa za Tanzania.
Safi, umekuja sehemu nzuri. Nikuulize swali dogo tu. Kilichokuwa kinaendelea ndani ya CUF kati ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na hayati Maalim Seif Sharif Hamad, watu mpaka maji ya kunawa, akianza kunawa Maalim mimi sinawi.
Ibrahim Lipumba, Maalim Seif.
Yale mambo kama tungekuwa kwenye ulimwengu huu wa kiteknolojia wa kidigitali, unadhani ingekuwaje? Naona kama ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Si kitu kidogo, lakini pia si kitu ambacho unaweza kusema kilisaulika kwenye siasa za Tanzania.
Of course.
Si kitu ambacho kinasaulika, ni kitu ambacho walio wengi ndani kwa wakati huo wanafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba sijui kama ni demokrasia hizi ambazo zinaendelea ndani ya vyama ama ushindani ama kukua kwa vyama, lakini kwa sasa huwezi kusema kwamba chama kinachozungumzika ni Chama cha Mapinduzi peke yake.
Okay.
Hapana.
Kama ingekuwa hii mikutano miwili inafanyika siku moja
Uchaguzi wa, kwa maana ya mkutano wa Chama cha Mapinduzi na mvuto uko wapi?
na Chadema, ukapewa mialiko kwa muda mmoja, ungeenda wapi?
Tuendelee na gazeti Jema.
Kijani na njano za tawala, wananchi wazidi kumpa tano Rais Samia, lakini JK wajumbe 600 na CCM wasafiri na SGR kwenda Dodoma. Taarifa imeandikwa kurasa wa 4 gazeti la Uhuru ukweli daima. Lakini kuna taarifa ameandika asiyechukua kitambulisho cha NIDA namba yake kufutwa. Ehe, asiyechukua kitambulisho cha NIDA namba yake kufutwa.
Hapa pana changamoto moja kubwa ambayo tunatafutana ubaya tu.
Namba gani kwanza? Maana namba yake ipi?
Namba ya NIDA
Namba ya NIDA
ndio inafutwa, ambaye atakuwa hajachukua
ndio inafutwa, ambaye hajachukua
Wewe una namba tu.
kitambulisho.
kitambulisho.
Wewe una namba tu ya NIDA. Sasa kitambulisho sijachukua.
Kwa mfano
Kuna watu bado wana namba. Kwa mfano Mwambene vipi?
mimi nimepata kitambulisho
Maana ulikuwa na namba.
NIDA mwezi mmoja uliopita au miwili iliyopita, lakini nilijiandikisha tangu mwaka
Sawa.
Tulijiandikisha wote.
tulijiandikisha wote ilikuwa mwaka gani ule?
Ndio, nimesahau mwaka. Labda niangalie kitambulisho changu.
Ni karibu miaka 4 5, unajua 4 5.
Ngoja niangalie kitambulisho changu.
Ila kitambulisho ndio umesema umepata?
Kitambulisho nimepata hii miezi miwili iliyopita, na ukienda kutazama unaambiwa kitambulisho chako kimetoka. Ukienda kituoni ulipojiandikishia kitambulisho hakuna. Unanielewa? Sasa mimi mwananchi sina kitambulisho changu. Wewe unasema kwamba kimetoka. Hapa katikati kiko wapi? Mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba kuna mtu alikiona akakichukua, akanipigia simu, kitambulisho chako ninacho.
Mtihani.
Unanielewa?
Okay.
Wangapi ambao yawezekana wamechukuliwa halafu havijafika vinakotakiwa kuwa.
Ndio.
Kuna changamoto kubwa kwenye hili.
Mtihani.
Nadhani inatakiwa mifumo ikae vizuri. Kila mwananchi aliyepata nambari ya NIDA ufanyike utaratibu wa kumtengenezea kitambulisho, hata kama kilishatoka, tuone namna gani tunaweza tukasaidia hili.
Haya, TAKUKURU kushirikiana na TRA katika ukusanyaji wa kodi. TCRA yawaonya wasiozingatia masharti ya utangazaji, ukurasa wa 3. Mfuko wa nishati safi mbioni kuanzishwa, lakini wadau watakiwa kuelimisha wananchi uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Taarifa ipo kurasa wa 4 gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Mwananchi kurasa wa mbele kuna taarifa kubwa hapo, ameandika kata kata ya umeme inavyopasua kichwa, wananchi walia hasara ya kuunguliwa vifaa, bidhaa kuharibika, wapo wanaokosa hadi kwa saa 5, wengine unakatika na kurejea papo hapo. TANESCO yaeleza sababu. Kurasa mbele wameandika hapa nukuu ya Dr. Balozi Morwa, mtaalamu wa uchumi, anasema watu kama wauza samaki, watu wa saluni, unamkatia umeme wakati mwisho wa mwaka unataka kodi, apate wapi sasa kodi? Hapa ndio tunaanza kukimbia kimbia.
Sababu nini wamesema?
Sababu ipo kurasa wa 4 gazeti la Mwananchi.
Ukurasa wa 4.
Ehe, ukurasa wa 4 taarifa imeandikwa.
Mimi sababu naitaka sana, na nina sababu zangu za kutaka sababu. Kwa sababu cha kwanza tumekuwa imeshaanza kuwa mazoea. Kila mvua zinapoanza, kwa mfano, tunaelezwa kwamba kunakuwa na changamoto ya miundombinu kwa sababu ya mvua. Mosi. Pili, sasa hivi tuna ziada ya umeme. Umeme unaofuliwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ni mwingi ukilinganisha na mahitaji tulionayo kwa sasa. Kwa nini umeme uendelee kukatika katika wakati ambao uchumi wetu kwa kiasi kikubwa unategemea nishati ya umeme? Halafu zinakuwa zinakuja sababu nyepesi nyepesi.
Haya, Chadema ni mwendo wa kuvuana nguo, kurasa wa 2.
Kwa nini?
Lakini waiba gari kichanga, wazazi watupwa katika shimo la choo.
Yeah.
Taarifa imeandikwa ukurasa wa 7 gazeti la Mwananchi. Trafiki wafichua kiini cha rushwa, wadau wang'aka. Taarifa imeandikwa ukurasa wa 3. Iko taarifa imeandikwa sababu Doros kujitosa kumvaa Samia urais 2025, sababu zimeandikwa ukurasa wa 5. Lakini kutopenda kula ni tatizo la kiakili ama kisaikolojia, ni taarifa ambayo inauliza hii, iko kurasa 13 gazeti la Mwananchi. Makubwa ni hayo ambayo yamepewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo.
Uchaguzi wa Chadema ni tarehe 21.
Ndio.
Leo ni tarehe 17. Tuna 18, 19 na 20 za kuhakikisha katika huku kuvua na nguo kuna kuendelea Chadema, hizo nguo ziwe zimevuliwa zote zimeisha.
Ah.
Maana yake ni nini? Katika hizi siku tatu tutegemee pengine makubwa kuliko ambayo tayari tumekwisha asikia.
Lakini tukumbuke kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi.